Za jioni. Mimi naitwa Jamhuri David William, mkuu wa wilaya ya Mufindi. Nachukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema tumeiona siku ya leo, na naomba vile vile nichukue nafasi hii kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya masuala ambayo yameonekana siku za hivi karibuni yamekuwa yakitokea katika wilaya yetu ya Mufindi. Wilaya yetu ya Mufindi ni wilaya ambayo inajulikana kwamba ni wilaya ambayo ni ya watu wanaofanya kazi, watu ambao kila wakati wanafikiria zaidi maendeleo, na kwa hilo nawapongeza sana wananchi wa wilaya ya Mufindi kwa juhudi hizo. Na waomba tu wananchi waendelee kufanya kazi kwa ajili ya kujipatia riziki, lakini kwa kufanya hivyo watakuwa vile vile wanachangia pato la taifa na kuboresha maisha yao. Nawashukuru vile vile wawekezaji mbalimbali pamoja na wafanya biashara wa wilaya Mufindi kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tuna mambo mengi sana ambayo tunajivunia kutokana na kazi kubwa wanayoifanya, na kupitia kwenye kazi yao vile vile serikali yetu inapata kodi ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuleta shughuli mbalimbali za maendeleo ambayo rais wetu amekuwa akituasa hapa kazi tu. Swala moja tu ambalo napenda nizungumze leo ni swala ambalo hivi karibuni kumeibuka watu ambao wanajiita wanaharakati ambao wamekuwa wakitengeneza taarifa mbalimbali ambazo ni za upotofu na kuzirusha kwenye mitandao ya jamii. Na taarifa hizo tukizifuatilia tunagundua kwamba ni taarifa za kutunga, taarifa za uongo na ni taarifa ambazo zina lengo la kuichonganisha serikali na wananchi, lakini vile vile ni taarifa ambazo zina lengo la kuleta taharuki katika jamii. Naomba nichukue nafasi hii kusema yafuatayo. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya Mufindi wanakaa kwa amani na wanaendelea na shughuli zao za kila siku bila bughudha yoyote. Na kwa nafasi yangu sitaruhusu yoyote yule ambaye anahatarisha ulinzi na amani na usalama katika wilaya yetu. Amejitokeza bwana moja anayejiita Sebastian Emmanuel Atilio. Huyu amekuja wilaya Mufindi akitokea maeneo mbalimbali, na taarifa nilizo nazo amewahi kufanya kazi kukaa kule Songea, ambapo alifanya kazi kwenye redio moja, ambapo katika kazi hizo hakuweza kufanya kazi vizuri na baadaye hatimaye alifukuzwa kutokana na vitendo vyake viovu. Lakini vile vile alikuja Njombe, Njombe vile vile alifukuzwa kwa sababu alikuwa anakashifu sana viongozi na kukashifu kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu. Huyu bwana baada ya kuja hapa Mufindi tumekuwa tukifuatilia taarifa zake, na kwa watu ambao mnapenda kuingia kwenye mitandao ya jamii mmekuwa mkiona yale ambayo amekuwa yakiyafanya, na sisi kama serikali tumekuwa tukimfuatilia kwa karibu sana. Na hivi karibuni na hasa jana ametoa taarifa ambazo zimeleta shida sana, taarifa zinazo husika na wananchi wa kijiji cha Ifupila kata ya Ifwagi, kwamba wananchi wa kijiji hicho wanahamishwa, wanaondolewa kwenye kijiji hicho, na kwamba kuondolewa kwao huko kunatokana na kwamba kampuni ya Unilever imechukua sehemu kubwa ya kijiji hicho na kwamba hao wananchi wakati wote wataondolewa.
Na wakati anafanya masuala hayo na kuyarusha kwenye mitandao ya kijamii, alifanya mahojiano na viongozi wetu, alifanya mahojiano na mheshimiwa diwani wa kata ya Ifwagi, akafanya mahojiano na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Ifupila bila kuwataarifu kwamba anawarekodi. Aliamua kuwahoji kuhusiana na swala hilo, akawarekodi na akachukua zile sauti zao akazirusha kwenye mitandao ya kijamii, swala ambalo halikubaliki kabisa kwa mujibu wa sheria zetu, sheria za makosa ya mitandao. Lakini vile vile hata swala alilokuwa akilifuatilia pale Ifupila ni swala ambalo sisi wenyewe tunafahamu zoezi linalofanyika pale ni zoezi la kawaida ambalo halina nia ya kumuondoa mwananchi yoyote au kuchukua ardhi yoyote katika kijiji cha Ifupila. Yeye badala yake alipoona kazi inaendelea kule Ifupila akaamua kusambaza taarifa za uchochezi kwamba nusu ya kijiji cha Ifupila inachukuliwa na kampuni ya Unilever, swala ambalo sio la kweli hata kidogo. Kwa hiyo huyu bwana amekuwa mara kwa mara akikashifu kazi nzuri sana ambayo inafanywa na serikali yetu chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Amekuwa akitoa maneno ya kashfa sana kwa viongozi wa wilaya pamoja na viongozi wengine. Huyu bwana Sebastian Atilio amekuwa akikashifu sana wawekezaji wetu na kuwatishia. Na hapo jana alitoa maneno ya kashfa sana kwa kampuni ya Unilever. Akatoa tena maneno ya kashfa sana kwa kampuni ya kutengeneza karatasi ya MPM Mgololo. Akatoa maneno ya kashfa sana kwa kampuni ya Mufindi Tea Company, bila kujua kwamba maneno anayoyatoa kwa wawekezaji hawa yanaharibu taswira za makampuni haya. Haya makampuni yanafanya kazi nzuri sana ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu na nchi yetu kwa ujumla. Wananchi wetu wengi sana wameajiriwa moja kwa moja au kwa kutoa huduma mbalimbali kwenye makampuni haya, wanapata riziki zao. Lakini yeye anatumia mitandao ya kijamii kutoa kashfa kwa makampuni haya na makampuni mengine. Lakini vile vile huyu bwana Sebastian Emmanuel Atilio anatumia mitandao ya kijamii kuwashambulia viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, na amekuwa akifanya hivyo bila hata kujua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama tawala na Chama cha Mapinduzi ndicho chama kilichounda serikali ambayo mimi mkuu wa wilaya naisimamia. Sasa naomba nitoe wito na onyo kama ifuatavyo. Naomba nitumie nafasi hii kusema na kuhakikishia wananchi wa kijiji cha Ifupila, endeleeni na kazi zenu kama kawaida. Achaneni kabisa na maneno haya ambayo huyu bwana Sebastian Emmanuel Atilio anayatunga dhidi yenu. Endeleeni kufanya kazi, hakuna kitu kama hicho. Ardhi ni ya kwenu, endeleeni kulima, endeleeni kufanya shughuli za maendeleo. Vya ulinzi na usalama, kuanzia sasa hivi Sebastian Emmanuel Atilio atafutwe mahala popote, akamatwe, awekwe ndani, afunguliwe mashtaka yanayomkabili ya kutumia mitandao ya kijamii kukashifu, kutukana na kurusha sauti za watu anaowarekodi kinyume cha taratibu, na apelekwe mahakamani.
Sitaruhusu kuanzia hivi sasa wanaharakati wanaokuja wilaya Mufindi kwa kujifanya kwamba wenyewe ndio wanaowasemea wananchi, kwamba wenyewe ndio wanaojua shida za wananchi. Hiyo sitaruhusu na sitasita kuchukua hatua kali sana za kisheria dhidi ya wanaharakati kama hao, mojawapo akiwa ni huyu Emmanuel Sebastian Atilio. Na niwaombe viongozi wenzangu, wanasiasa wenzangu wa Mufindi ambao inaonekana sana huyu bwana mmemwamini sana na mnamweka karibu sana. Mimi nawaomba huyu bwana mkae naye mbali, kwa sababu atawaharibia, atawaharibia. Nawaomba mkae naye mbali, na namna gani anavyoharibia sisi tunajua, tunajua jinsi anavyowaharibia. Kama mnafikiri kwamba kwa kumtumia Sebastian Emmanuel Atilio mnaweza kufikia malengo yenu ya kisiasa, naomba mchukue tahadhari, muachane na huyu bwana. Kuanzia hivi sasa tunamtafuta, tutamkamata na tutamfikisha mahakamani. Niwahakikishie wawekezaji wetu kwenye nyanja mbalimbali waendelee kufanya kazi zao vizuri, waendelee kufanya kazi zao bila kuwa na wasiwasi. Sisi serikali tuko pamoja nao. Tutahakikisha kwamba wanafanya kazi zao katika mazingira ya amani na usalama. Tutahakikisha kwamba mahitaji yote ambayo wanahitaji kwa ajili ya uwekezaji wao, iwe barabara, iwe maji, iwe umeme, yanapatikana vizuri. Tunaomba wawekezaji wetu wajiepushe na wadharau kabisa haya mambo ambayo yanasemwa juu yao. Wako salama na hakuna hata mtu mwingine yeyote yule ambaye atajitokeza kama mwanaharakati kwenda kuwatishia. Nimalizie kwa kuwaomba utulivu na amani, niwaombe muendelee kufanya kazi vizuri. Asanteni sana.